Nikufe kama ni lazima niishi peke yangu.
Kukufa kwani waanze kuendelea kutisha watu na mambo na kufa.
Naenda kujiua huko kwa barabara na hata mtu asinitafute.
Ni wanga, nyamaza, ni mimi ndio naongea.
Msinitafute.
Mimi ndio naongea. Kwani unafikiria wewe ndio utakuwa wa kwanza kukufa? Ni wangapi wamekufa na tumezika? Kitu ya kwanza, panguza hiyo machozi.
Kwa hivyo kwa hivyo una
Panguza hiyo machozi, ndio ni mimi ndio nasema. Upanguze hiyo machozi na uombe msamaha kwa ndugu yako.
kwa hivyo unafurahia nikikufa?
Kwanza, kitu ya kwanza, panguza hiyo machozi, uombe msamaha kwa ndugu yako na shemeji yako.
Sitaomba msamaha.
Na kama si hivyo, upaki vitu zako tuondoke na wewe.
Eh.
Eh. Wewe ni daktari? Basi kwa sababu wewe si daktari, hata msichukue muda aende hospitali.
Mm. Lakini baba, situngoje tumalize ni nini imetuleta hapa kwanza, ni kumpeleka hospitali. Ngoja tumalize issue ambayo imefanya nikakuita ndio tumalize.
Okay, tuachane na mambo ya hospitali kwanza. Wacha tuangalie ile yenye imetuleta hapa kwanza.
Mm.
Linet mwenyewe ako wapi?
Ako kwa bedroom. Amenitulia tuko zi. Enjo. Endo ite anti yako kwa ndani.
Sawa.
We, daddy. Sielewi Linet alibadilika aje, lakini we sijui kama ndio huyu mtoto tulilea kutoka wadogo huko. Kulalala luto ovyo ovyo.
Dad,
Yes.
umekuja. Dad, umekuja.
Mm. Ndio. Na unakaaje usingizi?
Nilikuwa nimelala.
Hey, kila wakati nyinyi mnalala tu, mimi na ndio mlifika Nairobi.
Ah, eh.
Mama, siwendi ukae kwa nini, enda kwa room yako kidogo, alafu tutakuita, sawa?
Sawa.
We. Sasa mzee, msichana wako ndio huyu. Msichana wako amekuwa jeuri kabisa kwa hii nyumba, hakuna mtu anasikiliza hapa. Yaani anataka kunipiga mimi mwenyewe kwa nyumba nifukuze, mke wangu anataka kumpigana na yeye. Yaani ameanza kuleta hadi pombe kwa nyumba, anakuja amelewa, yani haeleweki kabisa. Sasa kitu inaniuma kabisa, inaanza kuniumiza kabisa. Analeta hadi wanaume kwa nyumba.
Hadi wanaume.
Isitoshe si yaani mzee vile nakwambia hivi isitoshe, si hata anawaleta kwa kiti peke yake, anawapeleka hadi kwa rumu yangu nikiwa hapa.
Wanaume? Hey, Linet. Hii ni tabia ambayo tuliyokufundisha.
Dad, sikufanya hivyo. Anadanganya.
Ongea ongea ukweli, acha kudanganya. Mimi mwanaume mzima naweza danganya mzae? Ni yeye na mimi ndio nimefanya nikamuita. Alafu aniambie nilidanganya.
Linet, hii tabia umeitoa wapi? Inaonekana hii maneno yote umeichukua ile ambayo ilikuwa na ya mama yako.
Dad, si nimekuambia anakudanganya. Anakudanganya. Wewe huoni hata vile anajifanya hapo anakudanganya.
Linet, huyu ni ndugu yako mkubwa na nina uhakika kabisa hawezi kuwa ameniita kutoka huko kwote kuja kuanza kuniambia mambo ya uongo. Unawezaje kuanza kuleta kufanya vituko kama hizi kwa nyumba ya ndugu yako? Hata huwezi mheshimu.
So dad, unaona mimi ndio nakudanganya.
Hawezi kuwa amenidanganya.
Unaona mimi ni mwongo. Ni sawa basi.
Hata nilipoingia nilipata kama unalala.
Hiyo machozi unalia ndio ungekuwa unafanyanga hapa hivi ndio unafanya hivyo. Ningekuwa na kuheshimu sana, ningekuwa nakubeba kama dadangu mdogo. Lakini hivi tuko tu anadanganyisha hapa na hii machozi ya uongo hii. Unajifanya unalialia hapa vitu za ujinga. Wewe ni mbwa mwitu. Umejifunika ngozi ya kondoo. Jumza yako hapa ndio maana unajifanya hapa unalialia hapa. Uongo tupu.
Wewe, tuheshimu mzae.
Si lazima nimwambie ukweli. Wewe mtoto wake. Wewe si wewe mmoja ulisema umechoka na msichana. Ati anakusumbua. Sasa ndio maana imeitwa mzae amkosoe. Kama atawezekana mpaka vitu zake nimeenda uwezi kwa mzae.
We, mna dada, acha nikwambie, huyu msichana wako mimi amenishinda kabisa. Nimejaribu kumuongelesha lakini hana heshima kwa watu wazima. Yaani nilikuwa nimembeba kama dadangu mdogo, nataka nimuelimishe akae maisha mazuri, lakini yeye amekuwa mjuaji. Amefika huku Nairobi anataka kunicontrol kwa nyumba yangu.
Sasa nashukuru Mungu, bwanangu amekuita ukuje. Nataka tu abadilike. Kama hawezi badilika basi naomba tu achukue vitu atoe kwa nyumba yangu kwa sababu amenichokesha. Anakuja hapa amelewa, amejikojolea. Anakuja hapa yani amelewa manguo mpaka unashindwa utambeba aje.
Hey, unadanganya.
Yaani anakuja hapa kama amejichafua mpaka nashindwa nitamuongelesha aje nielewe kama mtu mzima.
Yes, kile kitu ambacho mlifanya, mmefanya kitu kizuri sana na ninashukuru kwamba hii tabia kama mmeiona ni vizuri mmeniita kabla hamjaita mama yake, sababu mamake angefunika funika mambo.
Ukweli mama namjua.
Na kufunika mambo si kurekebisha, na nataka turekebishe yeye saa hizi. Tunataka tusikie kutoka kwa mdomo yake kama kweli yenyewe hii tabia ataendelea ama ataacha, na ikiwa hataacha itabidi tumuondoe kwa hii nyumba, mwenyewe aende akajitafutie nyumba yake, sababu ashakuwa mtu mzima. Hata kama atapitisha siku moja aondolewe hapa, sababu ako na freedom, hajui ile ugumu iko huko nje, maisha vile inavyoendelea.
Mwambie mzee.
Lakini akikaa kwake peke yake, afungiwe nyumba, akose ya kukula hiyo, hata ile ya kwenda kulewa akose. Akisha kosa atajua maisha ni ngumu.
Mzee, mimi mwenyewe nilikuwa na struggle huku ili huyu mtoto nione kama amesoma, nione kama atasaidia hii familia.
Niliona.
Sasa ndio huyu amekuwa mlevi, amekuwa yani kile nyuma kabisa kuniletea wanaume kwa nyumba yangu.
Dad, kwanza unaona huyu amekaliwa hapo penye unamuona. Usimuone hivyo.
Si mambo na kukaliwa uko kwa wenyewe.
Dad, umejua wewe sasa shida ni unisikii.
No, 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 hebu quiet.
Unisikii dad. Mimi by the way hata mimi sitakusikiza sasa kama hutaki kunisikiza dad, mimi nitaondoka.
Nyamaza ama uotoke.
Nitaenda.
We Linet, rudi hapa. Wewe ndio umefanya tukuje hapa.
Simwambia, si nimekwambia.
Uanga unaniona hapa? Kuna siku ushawahi niona hapa?
Simwona jeuri yake vile nimekwambia. Namuongelesha anafanya hivi.
Hebu kaa hapa.
Dad, mimi hata nikuongelesha hutaki kunisikia.
Hapana. Hata wakati nilikuja hapa, kitu ya kwanza nili notice.
Mama, ungekuja kutengeneza chochote basi huko.
Kile nilikuja ku notice ni kwamba hata ulikuwa umelala kwa wenyewe.
Mama, ulipata wakifanya nini dad?
Mpaka hawa wenyewe wanataka walikuwa tu wameketi.
Ulipata wakifanya nini?
Umeona?
Si kila mtu alikuwa anapumzika. Kwani mimi sifai kupumzika?
Mzee umeona? Mzee, umeona msichana wako? Umemwona tu vile, umemwona? Na hiyo machozi analia sababu anakuona.
Uko ready kwenda kuishi peke yako?
Aliangi atakuwa kichwa ngumu.
Nitaenda nikufe kama ni lazima niishi peke yangu.
Ukufa kwani wengine wangapi wamekufa? Kuendelea kutisha watu na mambo na kufa.
Nitaenda kujiua huko kwa barabara na hata mtu asinitafute.
Ni wanga, nyamaza, ni mimi ndio naongea.
Usinitafute.
Mimi ndio naongea. Kwani unafikiria wewe ndio utakuwa wa kwanza kukufa? Ni wangapi wamekufa na tumezika? Kitu ya kwanza, panguza hiyo machozi.
Kwa hivyo
Panguza hiyo machozi, ndio mimi ndio nasema. Upanguze hiyo machozi, uombe msamaha kwa ndugu yako na shemeji yako.
sitaomba msamaha.
Na kama si hivyo, upaki vitu zako tuondoke na wewe.
Bro, pole basi, pole bro, pole. Bro, bro, tafadhali bro, nisamehe, please. Please bro, please.
Sawa, mimi nimekuelewa. Omba Mungu.
Shame, please.
Mimi sina shida na wewe, bora tu ni promise utabadilika.
Nime promise.
Utabadilika kabisa.
Sitaki kukosea tena. Sitaki kukosea.
Sawa, mi dad, mi sina shida na yeye. Sina shida na yeye kabisa. Ndio tunaelewa wasichana rika ya siku hizi.
Okay, kama ameomba msamaha na ako serious, ninampea only one week. Kama mtaona tabia hata ikiwa hajabadilika, hebu nipigie simu.
Sawa.
Sawa.
Mimi mwenyewe ninakuja na mama yake, anaondoka hapa.
Ukweli.
Asiwakule kichwa. Ni mtu mkubwa huyu. Asiendelee kwa nini? Hebu niitie mjukuu wangu mimi nimalizane na yeye niende.
Enjo. Uamke ndo kae. Uko sawa. Enjo.
Yes, Dad.
Ah, baba yako ndiye anakuita.
Angel.
Yes.
Hawa watu kumbe walikuwa wanafanya hivyo na huwezi niambia babu. Ah, wewe sasa hata unakuwa unaniambia. Siku nyingine ukiona huyo ndio wako akifanya mchezo, you call me. So you have my number.
Yes.
Just call me and even don't even let your mom know and even your dad know.
Yes.
Just come and say, "Daddy, things are going worse." Okay?
Yes.
It's the work that I'm giving you.
Okay.
Okay?
Yeah.
Do it. So me, I want to go.
Okay.
So you leave, I leave. You will Stay and watch. Umesikia? Yes. Umesikia vile nimekwambia?
Mzae usiende kwanza. Ile safari ni refu, aje nikuwekee kitu hapo. At least unywe chai kwa njia ukienda.
Ingawaje haikuwa ni usijisumbue sana kama inaweza kuwa na kufi na
Ah, haina shida. Wewe ni babangu bwana. Sasa kama chakula cha jasho yangu nani atakula mwingine?
Okay, ni asante. Lakini wewe huyu mtu dada yako huyu angalia sana asipobadilika. Babu, uje unisindikishe kwanza.
Aje nisindikize mzae.
Sawa, mzee. Sawa, tuonane siku.
Haya, sawa, baki mchana wangu.
Haya.
Ah, na huyu shemeji yako asikukule kichwa.
Haya.
Akiendelea, just call me.
Halo, halo, halo watu wangu wa NEEMA Classic. Ona, ona, ona. Hapa ni saa 7 ya usiku saizi nafanya movie. Saa 7 ya usiku. Alafu amuochi video zangu. Saa 7 ya usiku tazama. Ona, ona, ona. Angel, sema hi.
Yes. Hi.
Mzee Ojwang. Sema hi.
Ah,
Huyu anaitwa nani? Huyu ndio mtukutu kwa hii movie. Mtukutu kabisa. Ona, ona, ona. Ona, ona, ona mwingine ako hapa. Ati team viewers, watu walinapigwa mabao huko kama ghasia.
Timu kubwa ndio hiyo.
Timu kubwa gani?
Ndio hiyo hiyo.
Tuko na mwingine hapo amelala chini. Ona, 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 ona.
Mtu wa wa
So guys, tuko tunafanya movie hii, ni mwendelezo wa Marriage Disaster. Muwatch pale YouTube, mtu support kila mahali. Mungu anawapenda na mimi pia nawapenda. Amena. Barikiweni.
Mungu.